Does this government want? Because if it wants me, the fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me.
Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
What does my mother have to do with anything?
Utajua hamjui.
What does my children have to do with anything?
Mzee vile ameongea, kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Kama shida yenu ni mimi, I'm here. Right?
Hata utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu.
Tukifanya makosa tuteleze kwa sababu ya siasa, sio sisi ambao tutapotea, ni watoto hawa ambao wako mbele yetu.
Few moments later.
Wachana na watoto.
Wewe bado uko na hasira.
Wachana na wazee. Mimi niko hapa.
Si niko na polisi. Kila saa Uhuru amefanya, Raila amefanya.
Wewe ndio unasema, sio mimi nasema.
Kwenda mbali sana wewe, mjinga sana.
Uko na polisi. Uko na nani? Uko na polisi.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Sasa tunaandamana mpaka mwisho, wenye tunakufa tukufe.
Hata utanifanya nini?
Wenye tunapaki tupaki.
Uko na army, uko na jeshi, uko na navy. Uko Uhuru, si ukamate.
If you want me,
utajua hamjui.
Come, here I am. Sijaenda pahali.
Unakuja kupigia nani kelele hapa?
Msiende kusema huyu ametoroka, ameenda, ameenda, ameenda.
The reality is that, Mr. President, nothing is working under you.
Funga mdomo yako. Shut up.
You are a man on top and doing nothing.
Kweli?
Hata kama wewe ni Zakayo.
Ruto must go.
Bas.
Why? Yeah? Niko na watu yenu wanajua every second wanajua niko wapi. Yeah. Wachana na watoto, wachana na wazee. Mimi niko hapa.
Si ukamate, unaendanga kufanya nini kwa kichwa ya gari?
You serious?
Go and ask your grandfather.
Salala.
Kamata. Weka kwa jela, fungia ndani.
Hakuna wasiwasi, tunangoja tu siku.
Kwani ni kesho? Kama ni Raila, kamata.
To my fellow Kenyans, whichever side of the political divide
Kuja kupigia nani kelele hapa?
you are on, remember that if this country is allowed to burn,
Wewe unalalamika kama nani?
it will take this generation and generations yet to be born to put it together.
Weka kwa jela. Eh? Fungia pale ndani. Peleka kotini.
The people of Kenya rejected you 5 times. Wamekukataa wa Kenya.
And you must tell my good friend Raila Odinga, you cannot. Enough is enough.
Hata Ruto aseme sisa tutarudi nyuma.
Ama ni aje wasee?
Pigwe teke sita rudi.
Kiti imekuwa moto mpaka mtu hawezi kukaa, kiti imemkalia kwa kichwa.
Safari hii mtajua hamjui.
Sasa ametoroka State House ako kwa juu magari.
Hapana. Wewe piga sisi ukitaka.
I don't want peace. I want problems always.
Hakutakuwa na maandamano na vurugu tena.
Hiyo ni uongo.
Unasema na wewe shule ya uongo.
Sisi Kindiki, wacha tu yeye atutishie na soprano hapo. Kesho tunamjibu na base.
Na ule anafikiri ni mchezo ajaribu.
Mapema asubuhi very fast tunaamka, tile huku zinawashwa mbaya sana. Hakuna kitu ingine tutafanya. Maandamano ikianza iishi.
Baba, toka nje, tukupeleke State House.
Hapana.
It is not a child's play.
Ruto must go.
Sasa hii tunaifanya hii, wametupatia siku 3. Kesho tunamjibu na base yetu full force.
Tukiangalia Kindiki, hata sauti yana.
Tuko tayari. Nimesikia wengine wamesema wataendelea.
Hebu imagine.
Hata hawana aibu.
Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na
Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only.
Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya.
To discuss His exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo. Ni uongo.
We must stop him. We must stop him.
Sisi kuna watu wengine tunakaa hapa hata tuamini kama wewe ndio rais.
Umepanda juu ya mti na ukikatalia juu tutachukua power saw.
Kwa sababu tulikuwa tunajua hii ni yetu kwa mara ya kwanza.
Kwenda mbali sana wewe, mjinga sana.
Lakini imekataa. Yaani kama ingekuwa ni mtihani tulikuwa paka na marking scheme. Kitu ilikuwa tufanye ni utoe answer huku urudishe hapa, utoe hapa, na ilikuwa inaenda vizuri mpaka dakika ya mwisho, sijui ulipenyea wapi.
Wale jamaa watanifinya makende.
Whoever it is out there, before you kill Raila Amolo Odinga, you kill us all.
Si ndio?
Siasa mbaya, maisha mbaya.
Na rais ni William Samoei Ruto.
Toka nje tukupeleke State House.
Hapana.
Na next week mimi naenda kusimama mbele ya chama yangu ODM.
Hiyo ndio Kenya itakaa namna hiyo.
Chai. Chai.
Kwa sababu nimeitwa kwa disciplinary committee. Na nimeangalia mashtaka yote, ile kubwa zaidi ni kuwa mimi ni rafiki yako.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Sasa wewe najua ni rafiki ya baba na mnaongea.
Kwenda, toka kwenda huko.
Muongeleshe.
Hapana.
Kwa sababu nikiona watu tumeshtakiwa naye, Ojienda wakili, Karoli wakili, Jalasi limesimama hapa.
Vijana wewe, toka hapo. Toka hapo.
Wewe nani una heshima bwana?
Sasa jamani, jamani wasilimalize kama huko.
Tafadhali tunaomba serikali ya Kenya, ama tuseme, ama niseme Ruto, sababu mimi najuanga president wangu ni Raila.
Utajua hamjui.
What did you say?
Utajua hamjui.
Kutoka tu kitambo wanasemanga ati watafanya venye watafanya, raundi hii watafanya.
What are you saying, bwana?
If we as the representatives of the people have been unable to extract a plan from these people,
Naanza kufuatilia inakuwa ni next week. Ikiwa ni next week ya hii Ijumaa, ukirudi tena Ijumaa wanakuambia next week.
Allah. Allah.
Ukija kwa next week ya hiyo Ijumaa tena ni next week.
Continue. God will see us. There is God.
Sasa hatujui English ya next week maana yake ni nini. Tumeumia na tumehangaika.
From the so-called government of Kenya Kwanza, we will take our people to Professor Ndung'u's office.
Unaweza kukamua maziwa mpaka sasa maziwa hakuna, damu ndio inatoka.
So that he can explain to Kenyans what the plan is in terms of economic recovery.